Baada ya miezi michache kupita tangu bandari ya Malindi Zanzibar kukabidhiwa kwa mwendeshaji kampuni ya Africa Global Logistic kutoka Ufaransa, baadhi ya wadau wa meli za ndani na nje ya nchi pamoja na mawakala wamelalamikia ongezeko la kodi.
Sisi tunataka tuzame mpaka sindano, lakini ndani ya gari sio tunaweka mizigo nje.
Hatuwezi tukasema kwamba kukagua na kutoa release kunachukua masaa mangapi, inategemea Item iliyokuwa.
Items of course.
Hali hii inamuibua Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed mbele ya waandishi wa habari kuzungumzia hatua za kushughulikia changamoto za bandari ya Malindi.
Tulifanya kikao na Regional Director na tukakubaliana kwamba lazima tuunde joint committee katika kipindi hichi cha mpito. Stakeholders wetu kutoka serikalini ambao nimeorodhesha hapa, kuweko mtu kutoka wizara, aweko mtu kutoka TRA, awepo mtu kutoka ZMT kwa maana ya msimamizi na mwendeshaji, ZMA na SHIPCO. Timu hii na tumesema itaanza kufanya kazi kuanzia tarehe 2 mwezi wa Disemba, ikutane kujadili changamoto zote hizi na kuziwekea utaratibu unaostahili.
Tumekaa na Liners, mashirika ya meli ambayo yanahusika na kuleta mizigo Zanzibar, na tumekaa nao, tumeangalia pia indhari ya hali ya halisi inavyokwenda na tunapoelekea katika peak season ya Chinese New Year na msimu wa Ramadhani, ili tujipange vipi kimkakati, ambayo ili kuiwezesha hii joint committee ama kamati shirikishi inapoanza kazi iwe tayari na list ya different challenge mbalimbali ambazo zipo na jinsi gani wanaweza kuziondoa, ili pale tunapoanza operation hizi tuweze kuondoa matatizo.
Hata hivyo, Dr. Khalid ameweka bayana kuwa katika kipindi hiki cha mpito malalamiko yaliyotolewa na wadau hao yanazungumzika.
Hii tozo kama imelalamikiwa, tuiangalie na watu wa ZMT tuone tunaondokana nayo vipi. Lakini pia tuliona katika tariff book yetu ya mwaka 2018 kwa bahati mbaya haikutofautisha tozo za vyombo vya wamiliki wa ndani na tozo za wamiliki wa vyombo vya nje.
Kutoka kisiwani Unguja, Mtumwa Saidi, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.